Haleluya, Bwana asifiwe. Piga kelele, sema natulia moyo kwa sababu napiganiwa mie. Hivi ukishatambua unapita katikati ya watu wabaya, alafu umezungukwa na watu wenye magari ya jeshi, umezungukwa na jeshi kubwa ambalo halionekani kwa macho ya nyama na damu. Oh my God, my Lord, my Jesus. Hasi unakatiza kifua mbele, unapita kwa ujasiri, maana unajua walio upande wetu ni wengi. Yes, walio upande wako ni wengi mno kuliko upande wa adui. Hey, hata kama korona alitisha China, hapa sio China, hapa panaitwa Tanzania. Kama korona anatisha Itali, hapa sio Itali, hapa ni Tanzania. Kama korona anatisha Ujerumani, huko Uingereza watu wakuu waheshimiwa wanakaa ndani, wanazuiliwa kwa sababu wameambukizwa. Nataka nikwambie rais yetu yuko salama. Wabunge wetu wako salama, maaskofu, mitume, manabii wako salama, na watu wote wa Tanzania tuko salama. Hafi mtu hapa. Haleluya. Watulizeni watu mioyo. Nani anapaswa kuwatuliza watu moyo? Hilo ndio swali la kujiuliza. Nani anapaswa kuwatuliza watu moyo? Ni walioitwa kwa jina la Bwana. Ndio jibu. Walioitwa kwa jina la Bwana. Hao ndio wanaopaswa kuwatuliza watu moyo, maana wao pasipo na majibu wanaleta majibu. Yaani hivi tunavyopaza sauti hapa na kusema kwamba Tanzania hafi mtu, usifikiri tunaongea hapa. Hapa tunaongea kwenye mlima wa moto. Mlima wa moto wenyewe ni mahali patakatifu pa patakatifu Mwokozi. Hatuongelei hapa Mikocheni. Tunaongelea kwenye kiti cha enzi. Sio, umenielewa? Yes. Ni walioitwa kwa jina la Bwana ndio wenye nguvu, neema, upako, uwezo, hekima, maarifa, kibali cha kuwatuliza watu mioyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya ufahamu wako lazima ujue mbingu iko upande wako. Namba moja. Namba mbili, ndani ya ufahamu wako lazima uache mazoea. Acha mazoea. Watanzania wengi, mama dokta, wanaishi kwa mazoea. Wamezoelea mambo. Acha mazoea kwamba hiki na chenyewe kitaenda tu. Mtu anaambiwa nao mikono, kwani kuna shida gani? Kwani mbona pale nimenawa? No! Nilikemea kwenye grupu moja nikawaambia zingatia usafi na kila kitu, na mimi ndio admin kwenye hilo grupu. Mmoja akainuka akasema hapa ni maombi tu. Nikakemea kweli kweli, nikasema Biblia inasema ukweli kabisa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwani ukinawa mikono au unakuwa hujaokoka? Ukitumia sanitizer mikononi mwako unakuwa hujaokoka, wewe huna roho eh? Hata kama ukinawa mara 100 nawa. Jikinge panapohitajika kujikinga, sikia. Na ndio maana tumeambiwa waambieni kwa sauti. Watanzania wanahitaji sauti kuu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Namba 3, unahitaji macho ya kuona mambo yaliyopo katika ulimwengu wa roho. Nini kinafanya kazi katika ulimwengu wa roho kwa sasa? Macho ya kuona. Kanisa linapopata upofu, viongozi wa nchi wa kiroho wanapokosa kujua na kutambua majira na nyakati ya kujiliwa katika ulimwengu, dunia itaangamia. Na Mungu anataka kututia akili, tupate akili, macho yetu ya rohoni yatiwe nuru, yaanze kuona vizuri. Simuelewi kwa sasa hivi nabii anayesema alishaona, mbona hakutuambia? Usituambie leo kwamba mimi nilishaonyeshwa, mbona hukutoa tahadhari?
Ulishaona ungetutangazia tubuni, kama Yohana Mbatizaji, tubuni, tubuni. Tunachohitaji sasa ni kumsihi Mungu atupe macho ya kuona, macho yenu yatiwe nuru, nanyi mpate kuona sawa sawa. Sio kuona watu wanaenda kama miti, bali kupokea nguvu ya kuona. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nisogee ule mstari wa pale chini wa pili. Anasema hivi. Mstari wa pili anasema, semeni na moyo wa Yerusalemu, kawaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha. Na anasema kwenye ile B pale, mtapokea maradufu kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Dhambi zenu zimeutenganisha na uso wa Mungu, hata hataki kuwaona. Nataka nikwambie, vita tunayopigana sasa ipo kwenye sosi ya dhambi ya ulimwengu. Hii vita iko kwenye sosi ya dhambi ya ulimwengu. Na tunapoongelea ulimwengu, kitu cha kwanza tunalitazama kanisa. Kanisa limekaa kwenye kona ipi? Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, tuache kuingia makanisani kwa mazoea. Tuingie katika uchaji wa kiungu. Biblia inasema katika sura ya kwanza ya kitabu cha Injili ya Yohana mstari wa 5, anasema nayo nuru ilikwisha kung'aa gizani, na wala giza halikuiweza nuru. Nuru ni maisha ya haki, safi, matakatifu. Giza ni maisha ya dhambi, maisha ya uovu. Kwa nini Mungu awe kimya? Kwa nini Mungu aruhusu wenye haki na wasio haki wapigwe kwa korona? Iko dhambi. Iko dhambi. Mimi nakwambia, alisema sitaruhusu tena kipigo cha Sodoma na Gomora. Sitaruhusu tena gharika ya Nuhu. Lakini unaiona iye dhambi kwenye familia moja moja. Geuka, achana na dhambi. Nyumba hadi nyumba. Mke acha dhambi, mume acha dhambi. Watoto chukia dhambi. Vijana chukia dhambi. Kanisa tujitenge na dhambi. Oh my God. My God. Dhambi, hata kama ukasema mimi napiganiwa na Mungu, kama iko dhambi hautapiganiwa. Ukimwona Martha hivi ujua anakaga kwenye maombi. Ukimwona Martha hivi ujua anakaa na mwambia Mungu ni rehemu, nitakase, nioshe, nifanye kuwa chombo chako. Ndio maana mtu anaweza katoka kwenye jaribu, akipita namna hii unamwona ni dhahabu ing'aayo. Kwa nini? Kapiganiwa. Nataka nikwambie, tunaposema Tanzania tuko salama, inamaanisha tutakapoishi maisha safi, matakatifu, yasiyo na mawaa, mbingu itatupigania. Haleluya! Wangapi wanataka kupiganiwa na Bwana? Shout yeah! Piga kelele ndio. Ukitaka Mungu akupiganie na usitembee kwenye hofu, kubali kukaa mbali na dhambi. Mungu akubariki baba. Kubali kukaa mbali na dhambi. Chukia dhambi. Ukimwona shosti wako ananena dhambi, mkimbie. Hana safari ya mbinguni huyo. Ukimwona mtendakazi mwenzio anacheza cheza kwenye mlango wa dhambi, mwambie wewe huna safari, wewe sikutaki wewe. Chukia dhambi. Kataa dhambi. Mwambie dhambi, nimekugundua wewe unaambatana na korona wewe. Haleluya. Anasema uambie Jerusalem kwamba uovu wako umeondolewa Na dhambi yako imesamehewa kwa mapigo maradufu. Yani mapigo ameyapata, alafu rehema inakuja. Mungu aturehemu. Mwambie jirani yangu, jirani yangu, hauna kirusi cha dhambi yoyote. Mwambie, sababu hata kirusi cha dhambi nacho kinaleta udhaifu wa kinga rohoni. Kile kingine kinaleta udhaifu wa kinga mwilini. Maana unakuta wababa wengine bwana, wababa oe. Wababa bwana msinichunie. Bwana Yesu asifiwe wababa. Wababa waliopo kwenye ndoa, Bwana asifiwe. Unakuta wanakuja wote humu kanisani, lakini mama anakutaga vimeseji vya ajabu ajabu vya kutoka kwa wadada wadada kwenye simu. Baba anatembea na simu, utafikiri simu imenatishana na suruali. Alafu hiyo simu hataki mama aiguse. Akigusa, wewe una shida gani na simu yangu bwana? Si uiache. Bwana wewe umekuwa mwili mmoja bwana. Shida iko wapi? Tatizo ni nini? Dhambi inaua. Dhambi inachochea magonjwa. Dhambi inachochea mafarakano. Kimbia dhambi, acha dhambi, kataa dhambi. Nakakuta mke na mume wamekaa hapa, wako vizuri tena, mnawaona kama wako pamoja. Kumbe wenzenu walikuwa wameshaachana tangu nyumbani. Usiku wa jana mtu alipokea simu kitandani saa 7, unainukaje kwenda kuongea nje? Kama simu ya bosi wako, ongea nayo hapo, mkeo asikie, mkeo kwani hamjui bosi wako. Kama simu ya kibiashara. Alafu mama nawe kasimu kakiingia hivi, kasimu kamekuja alafu unakiangalia umepiga jicho hivi, unajua yule jamaa yule. Alafu unakatia tio. Nini? Asijui nani wananisumbua sumbua saizi. Jamani, dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni machukizo. Kimbia. Kimbia dhambi. Unapokuja hapa kumtumikia Mungu katika sifa na kuabudu, kimbia dhambi. Chukia dhambi. Sio unakuja hapa unatuchezea namna hii, alafu huku umeshikilia kamshipi ka dhambi. Kwa jina la Yesu wa Nazareth, kataa dhambi, chukia dhambi, ondoka kwenye lango la dhambi. Ondoka. Biblia inasema, waheshimiwa baba zangu, nina neno moja nimelipata hapa linasema hivi. Kaini aliambiwa na Mungu, dhambi iko mlangoni ya kuotea, yapasa uishinde. Kumbe dhambi ina hisia, dhambi ina masikio, dhambi inaongea, dhambi ina miguu, dhambi ina ufahamu. Shangilie Mungu tena. Yaani dhambi inaenda kwenye hatua za mtu kama anavyokwenda. Ukienda kwenye hatua kana kwamba unajifanya wewe umeokoka mtakatifu, mlima wa moto, moto unakuteketeza. Kumbe moto wenyewe ni ule ambao hata mwanangu wa miaka 9 anaweza akawasha. Kale kakiberiti akiungua anafanya tu hivi. Kwa hiyo uogopi kama ni moto unaokula moto. Ngoja nikwambie, hizi nyakati kuanzia hivi tunavyoimaliza Machi, mlima wa moto unakuwa ni moto unaowaka na kuunguza. Ukiingia pale milangoni mle, kama tunavyo nao maji, na kutakuwa na ukaguzi wa dhambi mle kwenye milango yote ya kuingia hapa. Maana uko upako. Haya maombi tunayokwenda nayo haya ya kukemea korona, Bwana anaachilia neema mpya ya kuachilia upako wa darubini za kuona dhambi na kuunguza dhambi. Sheke mandoyo bosaya. Haleluya. Chukia dhambi. Mwambie jirani yako, kirusi cha dhambi ni kibaya sana. Hebu rudia tena, naona kule dada nani amesema kwa nguvu sana. Hebu ongea kabisa kwa nguvu. Mwambie jirani yako, kirusi cha dhambi ni kibaya sana. Hey. Kilifanya taifa la Israeli wakapigwa mbele ya adui zao kwa sababu ya dhambi ya mtu huyu mmoja tu. Mnakaa kwenye vikao kama kabineti ya ofisi ya kanisa la Mlima Moto, kumbe kuna katenda dhambi kako mle ndani. Kwa hiyo mnakaa mnaomba, Baba tunayefunika maono haya kwa damu ya Yesu, tunayaficha. Mwingine Tenda dhambi kako mle ndani, kumbe kirusi chenyewe ni kibaya kuliko korona. Kwa hiyo hata mkiomba, mkitoka pale, kale kakirusi kanatibua kila kitu. Mnakutana wanakwaya, si Joy Blingers wanakutana, wanaomba, wanapanga vitu, tunataka upako huu ushuke hapa kwa Bwana. Wanakuja hapo, wanaona mambo yamekaa, mbona leo hakujatembea mafuta kama yale? Kumbe kuna mtenda dhambi yuko katikati yao, anaharibu kundi zima. Ngoja nikwambie mchana wa leo, geuka mara moja, achana na dhambi, kataa dhambi, ichukie dhambi popote ulipo, chukia dhambi nyumbani, kataa dhambi kazini, kwenye biashara, kataa dhambi. Ukiwa kwenye ndoa, chukia dhambi, usimkwaze mwenzio. Kwa nini akuhisihisi? Unajua mara nyingi hisia hisia nazo zina ukweli ndani yake. Kwa nini akuhisihisi? Eti kwani mnafikiri hapa Dr. Lwakatare ananiona mimi? Hakuoni kiukweli, yuko kwake kalala. Lakini anajua unapiga wine za nguvu mtindo mmoja. Unapiga safari laga. Zinakulaghai ujue hizo laga. Chana nazo. Tulishapitisha msako wa Dar es Salaam kwa Yesu. So unakumbuka eh? Tulipitisha msako wa dhambi. Mama huyu yuko moto kama alivyo mlima wa moto. Alipitisha msako mtaa kwa mtaa, Dar es Salaam kwa Yesu yote. Maandamano. Mimi nilikuwa naifuatilia tu, napiga power. Bwana ifanikishe kazi hii. Sio mchezo ujue. Haleluya. Na bado nakwambia tutaendelea kupiga msako. Kila kona lazima msako upite. Haijalishi imejificha kwa kiwango gani dhambi. Haijalishi dhambi unayofanya umerithi kutoka kwa babu yako na babu yako na babu yako. Kwenye mlima wa moto, moto unaokula kila moto, lazima uilambe hiyo. Come on. Haleluya. Maana wengine wanafanya dhambi za urithi. Hata babu yake amefanya hivyo hivyo. Hata baba yake alikuwa na watoto mtaani na wandoa nao. Lakini ngoja nikwambie, waambieni Jerusalem, malipo maradufu ya kipimo cha dhambi Bwana anaondoa. Bwana anaondoa. Maana mapigo umeyapata. Wewe mwenyewe huoni dhambi na kuchelewesha. Kuna watu hapa mlitakiwa muwe mnafanya mambo makubwa sana hapa kanisani, lakini vichembe-chembe vya dhambi yamkini vinakula, vinakuzuia. Lakini leo unaweza ukageuka, leo unaweza ukabadilika, leo unaweza ukasema no, siendelei na aka kampango. Acha nuru ing'ae na giza liondoke. Acha giza likimbizwe na nuru.